You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here.
Basi kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wasikilizaji wangu mahali popote mlipo, kwenye nyumbani, kwenye manyumba zenu na kwenye kazi zenu, kama vile mnavyojua hali ilivyo, na tumekuja kwenu kupitia kwenye mtandao kwa hizo siku tatu. Leo ni siku ya nne tukiwa pamoja. Tunajifunza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Tulisema ya kwamba karama za Roho Mtakatifu zinakuja tu kama kifungu kimoja ama kiungo kimoja, lakini zikiwa ndani ya kanisa zinagawanywa mara tisa. Tukasoma tatu, tukajifunza tatu za kwanza, ikiwemo unabii, ikiwemo kuongea na lugha ama ndimi na kutafsiri lugha ikawa ya tatu. Siku ya leo tunaenda tusome zingine tatu ambazo tena zimeunganishwa ama zimefungwa pamoja kwenye hizo tisa. Leo tutaongea juu ya imani, tutaongea juu ya imani, tutaongea juu ya miujiza na tutaongea juu ya uponyaji. Na ni kwa sababu ya tupate mwelekeo, naomba tupate kusoma neno kutoka kwenye kitabu cha Waebrania 11. Tutasoma kwa Kiingereza mstari wa kwanza na wa pili, Waebrania 11. Now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained good report. Wacheni na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante ni kwa sababu ya neema na mkono wako na nguvu zako ambazo siko pamoja na kanisa. Wakati huu ambao ni wa mangumu, tumekuona mwaminifu kwenye kila eneo. Bwana, maeneo yote ambao hii ujumbe utafika, Mungu tunakuomba ukaongee na watu wako, ukawalinde na Bwana ukawapatie ufunuo ule ambao unastahili. Inuliwa na utukuzwe, kwa maana wewe ni Baba na wewe ni Mwokozi kwenye maisha yetu. Tukuzwa, nena nami, nena na kanisa. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na watu wa Mungu Wanaweza wakasema amina. Naomba mahali ulipo na tena kwenye hiyo simu yako ama kwenye kile kifaa ambacho unatumia, naomba kuazima masaa yako dakika kama 20, tusome ama tujifunze mambo haya matatu ambayo inaambatana na Roho Mtakatifu. Tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu kwenye maisha yetu, tukamuona yeye ni mshauri kwenye maisha yetu, tukaona ya kwamba anatutia faraja ama anatufariji wakati kama huu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa maana kwa kila moja ambayo amemwamini Mungu. Roho Mtakatifu si wa kanisa fulani, si wa rika fulani, na hata si wa kitengo fulani. Roho Mtakatifu ni wetu sisi sote pamoja. Kwa hivyo siku ya leo kama vile nilivyosema, nimesema ya kwamba tutaangalia sehemu tatu ama vipawa tatu, mojawapo hiyo tatu baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwenye kanisa ama muumini na anajigawa mara 9, na sasa tutaongea tu tatu, na hizo tatu ambazo tutaziongea kwa kanisa, sometimes we call them power gifts. Tunasema vipawa vile ambavyo vinatumia nguvu ama siko na uwezo wa kutia mtumishi wa Mungu, kumtia mteule wa Mungu, kumtia muamini wa Mungu nguvu za kuendelea. Kumbuka ya kwamba imani ndani ya Kristo Yesu ni tofauti sana na imani zile zingine. Ni kwa sababu imani zile zingine zimeunganishwa na sehemu, zimeunganishwa na mahali, na zimeunganishwa na tukio ama tendo fulani. Lakini wakati ambao tunamwamini Yesu Kristo, kuna kitu ambao inaitwa neema, grace. Kwa hivyo vipawa hivi ama hizi tumezipata kwa neema tu. Kwa hivyo ni kwa neema tu tunapata hii kitu ambacho tunaiita imani, faith. Sasa imani wakati ambao iko ndani ya mteule, unajua ama naelewa, tunaweza jiuliza ni kwa nini nimeokoka ama namwamini Mungu kama fulani, na kuna matukio, kuna mambo ambayo anafanya ama kuna maisha ambayo anaishi na mimi siyaishi. Nataka nikuambie inawezekana kwako uyaishi. Ni kwa sababu Mungu wakati alipoachilia imani ndani ya maisha yako, jua ya kwamba ni wewe sasa uactivate ama ufanyie hiyo kipawa ambacho kiko ndani yako kazi ama uiamshe. Ni kwa sababu hata hizi simu ambazo tunatumia siko na softwares nyingi, na mtu ana activate ile ambayo anataka kufanya kazi nayo. Lakini nakuomba siku ya leo ni vema hata na uactivate hii mambo ambao ni ya kuishi ama kuwa na imani. Ni kwa sababu imani, ukiwa na imani ni kipawa kile ambacho kinakuja kwa wakati fulani na kitekeleze kazi fulani. Ni kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu, ni kwa sababu wewe umeitwa na Mungu. Kuna ile kazi ambayo Mungu anataka ufanye, na ikiwa hauna hiyo hisia, hiyo kipawa hakijaamka ndani yako, haujui ama hautajua Mungu anataka ufanye nini kwa wakati fulani. Kwa hivyo imani tena inaungana na revelation, na ufunuo, kipawa cha kufunuliwa. This is the time. Wakati Yesu Kristo alipoenda kwenye Kana ya Galili kwenye harusi, na mama yake akataka afanye jambo fulani, alisema wakati ni bado. Ni kwa sababu alikuwa na imani, na tena imani yake ilikuwa imeungana na revelation. Ni kwa sababu hiyo revelation itakusaidia na itanisaidia, ufunuo utanisaidia na utakusaidia utamke ile tamko ambalo linahitajika kwa wakati wake. Naomba uwe msikivu na makini kwa jambo hili. Ni kwa sababu watu wengi wameaibika. Watoto wa Skeva waliaibika wakati ambao walitumia imani ya mwingine. Ni kwa sababu haikuwa wakati wao kunena yale maneno. Lakini ukipata ufunuo, ukipata revelation, This is what I am supposed to do at this particular time. Pale ndipo imani yako inaungana na wakati na kitengo cha Mungu, wewe ufanye hiyo kazi. Ona wakati Yesu Kristo alipoenda na akaingia kwenye mashua. Kwenye mashua kulikuwa na dhoruba, na wakati Yesu alipoingia ndani akasema, "Peace be still," na upepo ukakoma wakati huo. Ona wakati Yesu alipoenda kwa Lazaro, wakati alipoenda Lazaro alikuwa amekufa kwa siku 4, lakini wakati Yesu alipofika pale ilikuwa majira ya Mungu ya kufanya kazi ya kufufua, na sasa akawa na imani na tena revelation, this is what God wants to do. Ni kwa sababu kusema watu waende watoe Lazaro kwa kaburi, hapana. Aliamrisha kaburi na akasema, akaongea na kaburi na akaita Lazaro akamwambia come forth, na Lazaro akatokea. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba kila mmoja wetu ako na kazi ya kufanya. He has got a task to do, na lazima hiyo task aimalize, lazima aunganishe na revelation. Kwa hivyo siku ya leo ujue ya kwamba ukiwa na imani, imani itakupatia ujasiri wa kuongea. It will give you that kind of bold. You will be giving bold statements. Ni kwa sababu unajua ni wakati, you are in the time to utter that kind of sayings or that kind of words. Ona wakati Yesu alipokuwa anatembea na akaona mtini ulikuwa hauna matunda, na akasema let no fruit grow on you even again. That is Matthew 21 verse number 19b. Wakati Yesu aliposema na kusionekana mmoja wa kula matunda yako, hiyo mti au kuzaa tena, hiyo ilikuwa tamko ya imani, ilikuwa tamko ya imani. Wakati ambao uko na imani, Mungu atakusaidia, Mungu atasimama na wewe, Mungu atadhihirisha kile ambacho umenena ni cha kweli. Muone Petro wakati Matendo ya Mitume 5 pale, wakati ambao anaongea na Safira, wakati anaongea na Safira anamwambia tu maneno inaonekana kama ni maneno ya kawaida. Anamwambia, tazama miguu ya wale ambao wamezika mume wako, sasa watakuchukua. Wakati huo Safira alikuwa amesimama, alikuwa tu ako na uhai, ako na uzima, lakini ni kwa sababu wakati wa Mungu umeungana na tamko la Petro, Safira alianguka mara moja na akaaga dunia. Kwa hivyo nataka nikuambie, hii ni jambo ambalo ni la imani. Najua ya kwamba inaonekana ni funzo rahisi, inaonekana ni rahisi kutamka, lakini si kila mtu kanisani, si kila mtu ambao ameokoka ako na imani. Kwa hivyo ni maombi yangu, ni maombi yetu sisi kama kanisa, tuamshe hiki kipawa, tuamshe hii mambo ya imani. Mwangalie Paulo wakati anaongea na Elymas the sorcerer. Wakati ambao wanaongea, Elymas anaona kama ni mchezo tu, anataka hii kipawa, anataka kuuziwa, Roho Mtakatifu anafanya. Lakini wakati Paulo alipotamka, wacha nikuambie, huyo jamaa hakuona kwa muda. Ni kwa sababu majira ya Mungu iliungana na tamko. Kumbuka nilianzia na kusema ya kwamba it is very good to have that kind of a revelation. This is what which you are supposed to do. Hii ni jambo ambalo unastahili ulitende. Utaniruhusu niende kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale tunamuona Daudi pale na Goliathi. Daudi pale watu wanaona si majira, wanaona huyu kijana afunzwe vita, avalishwe manguo ya vita, maybe undergo a certain training, lakini anasema this is the time. Na akaongea na Sauli akamwambia, na kusionekane na yeyote anakufa moyo ni kwa ajili yangu. Ni kwa sababu alikuwa amepata kwenye imani yake, alikuwa amepata, he was very much convinced in his faith realm, kana kwamba the time for God to do something it is with them. Kwa hivyo wakati huu ama wakati huu ni vema ujue ya kwamba tunapoongea juu ya faith, lazima tena tuiunganishe sana na revelation. Uwe unatambua What are we talking about? Mungu anasema nini? Lazima uwe unatembea ndani ya Roho wa Mungu. Kumbuka tunaongea juu ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo lazima uwe unatembea ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa wakati ambao alikuwa ako na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu ya muda utaniruhusu niende hapo Samueli, kwenye kitabu cha Samueli. Wakati Daudi anatiliwa mafuta, maandiko yanasema ya kwamba na Roho wa Mungu akaja na akakaa juu yake. Kwa hivyo wakati huu anaongea Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ako juu yake. Na ni kwa sababu hiyo akasema, let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine. I have quoted 1 Samuel 17:32. Akasema kusiwe na mtu anakufa moyo, ni kwa sababu he was very much convinced. Alikuwa anajua kile ambacho anafanya, kile ambacho kitaendelea ni kinalindwa na uwepo wa Mungu. Siku ya leo, sijui tuko wangapi kanisani, sijui watu ni wangapi kanisani ambao wanaweza sema this is what the Spirit of God is saying by faith, kwa imani tu. Ni kwa sababu hiyo tena utamuona nani? Utaona vijana tena watatu wanatiliwa kwenye tanuru ya moto. Na wakati ambao wanatiliwa kwenye tanuru ya moto, hakuna kelele pale. Utauoni wakifanya kelele, auoni wakitusi, hapana. Wanaongea tu maneno kana kwamba ni maneno ya kawaida tu, wanasema wewe mfalme, na kujulikane kwako, kujulikane kwako, sisi hatutaabudu kitu kingine ila Mungu wetu. It was that simple. Na akaghadhabika, akawa na ghadhabu, akasema tanuru iongezwe mara saba. Lakini kwa sababu ya imani, walikuwa na imani, wakaingizwa pale. Wakati walipoingizwa pale, that is where the difference was. Ni kwa sababu kwa imani tutapita mahali watu wanaumia, tunapita mahali watu wanateseka. Wacha niongee na wewe siku ya leo. Kila mtu ako na wasiwasi. Dunia iko na wasiwasi, taifa letu liko na wasiwasi, watu wako na wasiwasi, familia, jamii iko na wasiwasi. Lakini wale ambao wako na imani ndani ya Mungu wao, wale ambao wako na imani na Mungu wao, wanaamini Mungu atavusha, Mungu atawapigania, Mungu atawatetea. Kwa hivyo tukimalizia kwenye hicho kitengo ama kwenye hiyo sehemu moja ya nane ya imani, jua ya kwamba when we have got a faith, Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakuongoza na ataniongoza. Ataniruhusu niseme mbili tu zinaobaki kwa urahisi sana. Aha, kuna miracles. Wakati tunapoongea miujiza, ile siku ingine nikakueleza ya kwamba tatu zinafungwa na moja. Kwa hivyo zile ambao naongea tatu siku ya leo zinafungwa na hiyo imani. Ni kwa sababu hakuna muujiza unaweza patikana bila imani. Kwa hivyo wakati tunaposema by faith, kwa imani tembea, kwa imani ona, kwa imani pona, ni kwa sababu imani ndiyo inafunga miujiza. Miujiza inatendeka chini ya uangalizi ama chini ya imani. Ni kwa sababu watu wanahitaji miujiza. They want to be healed. They want to receive miracles in various aspects of life. Lakini kile ambacho kinasaidia, kile ambacho kitakusaidia kufuata muujiza wako ni imani. Yesu Kristo wakati alipokuwa anakutana na wagonjwa, alikuwa anawaambia kwa imani yako, by your faith umepona. Kwa hivyo imani inafunga, imani inaunganishwa na miujiza. Ukitaka muujiza ndani ya maisha yako, nikitaka muujiza ndani ya maisha yangu, jua ya kwamba lazima niunganishe na imani kwa yule anayetenda miujiza. Ni kwa sababu muujiza sio muujiza tu, lakini kuna yule ambaye anafanya muujiza. Yule anafanya miujiza anaitwa Yesu. Yesu ni yule ambao tuliongea pale tukasema alimfufua Lazaro. Na wakati ambao anamfufua Lazaro tulikuwa tunaongea juu ya imani. Kwa hivyo kwenye imani kukazaliwa muujiza. Kwenye imani yako, imani yako itakusalishia mengi. Imani yangu itanisalishia mengi ya kimiujiza. Wakati ambao Yesu Kristo alienda kwenye kando ya bahari, Kumbuka kuna watu pale walikuwa wamevua usiku kucha au wasipate chochote. Lakini sikia vile Petro anasema. Petro anasema namna gani? Anasema tumevua usiku kucha hatukupata, lakini kwa sababu ya neno lako. Akatia imani yake, akatia imani yake ndani ya yule aliyesema, yule ambao anasema kwenye maisha yangu, yule anasema kwenye maisha yako, anaitwa Yesu Kristo. Na lazima tuunganishe imani yetu kwa Yesu. We peg our faith in Jesus so that we can receive our miracles. Kwa hivyo muujiza wako na muujiza wangu uko pale ndani ya Kristo Yesu. Tumeanzia kwanza ni imani. You have to believe. Lazima uamini, umwamini huyu Yesu, na wewe uwe na imani ndani ya Yesu Kristo, na baada ya hayo utaona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Ile ambayo namalizia nayo ni ya tatu, the gift of healing. Miracle and healing, they more or less mean the same, lakini kile ambacho uponyaji unadumu. A miracle it is a short-lived event. Ni kitu ambacho kimetendwa kwa muda fulani na imekoma. Yes, huyo mtu alikuwa kiwete, ameinuka na ametembea, lakini haimaanishi viwete vyote viinuliwe. Ni huyo alikuwa kiwete, na baada ya kuwa kiwete akawa na imani, kukawa na mtu ako na imani, neno la Mungu likamguza mtu, ongea na huyu, uponyaji wako umefika, kiwete ametembea. That's a miracle. Lakini wakati ambao tunapoongea juu ya uponyaji, it is something which is prolonged. Ni kitu ambacho kitaendelea, ni kitu ambacho kitaendelea. Kwa hivyo imani inaleta miracle, at the same time inaleta healing. Unaweza kuwa umepagawa na mapepo. What you need is not a miracle, what you need is a healing. Mapepo iondoke isirudi tena. Lakini when we talk of a miracle, unapokea na unatembea, na mwingine anataka akuwe kama wewe anashindwa. Lakini healing inaweza endelea. Healing is something which is very prolonged. When we talk about healing, in most cases tunaongea juu ya mambo yale ambao inatendeka ndani ya maisha ya mtu lifetime, ama maisha ya kanisa lifetime. Watu wanaweza kuwa mafukara, kile ambacho wanahitaji, hawahitaji miracle of money, they need healing of finances. Siendelee. Ni kwa sababu naweza kuwa na pesa leo, that's a miracle, kesho huna pesa, that's a miracle. Lakini unaweza kuwa na pesa leo na uendelee kuwa mtu ambaye ako na pesa, that is a healing. Kwa hivyo siku ya leo tumeongea mambo matatu. Tumeongea juu ya jambo la kwanza, imani. Kanisa tunahitaji imani. We need faith. I need faith. You need faith. All of us, we need faith. Ni kwa sababu yule ajaye kwa Mungu lazima kwanza aamini Mungu yupo. Na ni kwa sababu ya imani hiyo sasa ndio tunatembea chini ya ulinzi na nguvu za Mungu. Kwa hivyo all of us minus nobody, kila kanisa, kila dhehebu, kila mwamini tunahitaji imani ndani ya Kristo Yesu. Tukiwa na imani tutaanza kuishi maisha ambao we call them supernatural life. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mahali ambapo pako na ungumu na kunahitajika mkono wa Mungu kwa wakati fulani, we will receive a miracle. Mahali ambapo tumepitia ama tumewekwa na panahitaji mkono wa Mungu, we will receive the healing of God and we will be healed. Tutakuwa tumeponywa. Kwa hivyo kanisa, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho wa Bwana kwenye maisha yetu. Nikirudia, tulisoma ya kwamba tunahitaji kitu ambacho kinaitwa unabii. Tunahitaji kitu ambacho kinaitwa lugha. Tunahitaji utafsiri wa lugha. Sasa tunahitaji imani. Kwenye imani pako na miujiza. It is needed in our life. Tumefika sita sasa, tunakoma sita, mahali ambapo tunahitaji uponyaji.
Roho zetu zinahitaji kuponywa. Wakati huu ambao ni wa magonjwa, ni wa maradhi, ni wa shida, ni wakati ambao uko na misukosuko, wakati ambao tumetenganishwa na familia zetu, wakati ambao tumetenganishwa na madhabahu, wakati ambao tumetenganishwa na mahali ambao tumezoea kukutana. Nataka nikuambie, we need healing. We need healing as a nation. We need healing as a church. You need healing. You need to be healed in your life. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Neno lako ambalo linatutia nguvu na uweza wa kuendelea. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke mara tena juu ya kanisa, ukatetee watu wako Mungu uishiye milele, ukapiganie watu wako. Neema yako na mkono wako na fadhili zako siwe na watu wako Bwana. Baba, kuna wale ambao wanatembea bila chakula, kuna wale ambao Bwana wametenganishwa na familia zao, kuna wale ambao Bwana rasilimali zao, mahusiano yao Bwana imefungua. Na kuomba katika jina la Yesu ukaonekane, ukatukuzwe, ni kwa sababu utatenda wema. Neema yako na mkono wako uwe pamoja na watu wako. Asante Mungu uishiye milele, ni kwa sababu utatutetea na utatetea watu wako. Tumeomba tukiamini, na kanisa la Bwana mahali lilipo liseme amen. Niko na kama dakika moja ya kukuambia ya kwamba usiendelee na kufurahi ukiwa na chakula nyumbani na kuna watu ambao wako na shida ya chakula. Tafadhali, tumefungua kanisa na tumeweka mtu pale ambao anaweza pokea kipawa chako. Leta chakula chako, leta nguo, leta kile ambacho watu wanaweza hitaji wakati wa dhiki. Ni kwa sababu tuone ama tupelekee wale ambao wanaweza ngawa hivyo, ni kwa sababu hakika kuna watu wanateseka. Kuna watu wametengwa na watoto wao, kuna watu wametengwa na waume wao, kuna watu wametengwa na mahali wanapata misaada yao. Kwa hivyo tunahitaji vyakula, tunahitaji manguo, tunahitaji vyote ambavyo vinaweza saidia binadamu. Ni kwa sababu lazima tusaidiane na tunyooshe mikono yetu wakati wa shida. Shalom and may God bless you all. Neema ya Bwana iwe nanyi. Amen.
Touching every heart, I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you.